Leo nakuacha sababu sio siku nzuri, lakini kaa ukijua umeshaingia kwenye kikaango, muda wowote na kuchukua.
Shoga yangu nawe nywele zako.
We acha tu shoga yangu, zinaniwasha hizo, maana zinamba hatari.
Tatizo nao utakuwa basi hujaziosha ndo maana ulisuka tu.
Shoga yangu mimi si nilienda kwa yule mpenzi wangu Ndela.
Ulienda kwa Ndela?
Yaani we acha tu. Yaani nimefika pale ndo sijui nimemkuta yule ndo demu wake yule. Nimemkuta pale nakwambia wanarizana pale nje.
Huyu mdada yupoje kwanza?
Yaani ni mweupe alafu ni mfupi mfupi kidogo hivi, kama na mwili mwili kidogo.
Ajifunge funge mikanga hivi.
Kajifunga.
Kigoda huyo. Ndo huyo kigoda.
Basi nilivyofika pale shoga yangu, nashangaa wote nakuta wanalia kama kuna msiba vile.
We.
Nimefika kwanza nimeanza kuduaa. Babu yule mimi asinitolee nje nini? Kama ni juu ikunikana. Umekuja kufuata nini nyumbani kwangu? Bibi yule naye analia, kumbe wameachana. Sasa hii ndio nafasi nzuri mimi ya kumbembeleza Ndela mpaka kanielewa. Kama ameachana na yule kidemu chake, na mimi ndo napata nafasi nzuri.
Haswa shoga yangu, huu ndo wakati wangu shoga yangu. Ukikaza unarudiana naye vizuri.
Yaani wewe Nyami ndo unayempotesha mdogo wangu. Ulimponza hivyo kaenda mjini huko, matokeo yake cha maana hakuna. Saizi mdogo wangu ungekuwa hapa katika hichi kijiji, ushaolewa. Leo unamsikitikia mwanaume ambaye kashachukuliwa na mwanamke mwingine siku nyingi tu.
Dada. Yaani mimi nikajua labda unanisapoti ili mradi mpenzi wangu arudi tena turudiane kama zamani.
Konda katika makundi ya pumbavu na mimi ni mpumbavu mmoja wapo. Hivi wewe mwanaume gani atakayekaa miaka yote hiyo? Eh? Ulienda mjini huko akakaa peke yake tu bila kutafuta mwanamke mwingine. Ye shoga. Sasa mdogo wangu, endelea kumsikiliza Nyami.
Dada.
Salama na au ndugu zako nyumbani?
Wazima.
Basi mimi nilikuwa natoka nyumbani nienda zangu mferejini pale kuchimba dawa. Ili niwahi kurudi maana kuna sehemu nataka niende. Tutaonana baadaye.
Kaka. Kaka, vipi kuhusu swala langu mimi na Ndela?
Mimi nilikwambiaje? Au hatukulimaliza hili swala mimi na wewe? Ulikuja wewe tukazungumza, akaja kaka yako Ndekio tukalizungumza, unalirudia tena. Hivi mimi nizungumze mara ngapi na wewe? Nizungumze nini mimi ili wewe ukisikie?
Tulizungumza ndio. Ila kaka, si unajua mimi Ndela ndo mwanaume ninayempenda hapa kijijini.
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Kaka, maana yake kwa sababu nampenda. Ndio maana nakuambia kila siku ili unielewe.
Uwe na heshima unapozungumza na mimi. Tena akili yako ikae vizuri barabara. Mimi sio mtu wa kusikiliza sikiliza ujinga kila muda.
Sawa, kama umeamua hivyo basi na mimi uchague mawili. Umrudishe Ndela katika hali yake ya kawaida au nipoteze mimi.
Mpumbavu kweli wewe Kigoda. Kigoda. Ah, umekuwa sasa hivi sasa eh? Ninachokizungumza mimi wewe hutaki kukifuata, sio? Mimi sasa ndo nifuate unachokiamua wewe. Nitakukomesha wewe, alafu mimi ndo nitajua cha kufanya nini.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani MKOLONGWA, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu jamani.
Wewe nikuache vipi sasa? Tuondoke nyumbani. Unakula kwa chai na kuacha vipi hapa?
Twende nyumbani nikafanye nini? Wewe unataka kuniwezesha?
Si umetaka nitumikie ndoa, ndio nipo hapa sasa kwa mume wangu, unataka kunipeleka wapi?
Sikiliza vizuri kabisa, mimi kama kaka na mimi ndo nakuchukua. Kama nimekuleta na mimi ndo nakuchukua, kwa sababu simuelewi mtu wako, mchawi, mchawi, mshirikina, mshirikina, kila jambo yeye. Kwani yeye nani?
Sitaki. Wewe nipo kwa mume wangu, kwa nini
Hebu nisikilize, mimi ndo nimeamua kukuchukua wewe, sielewa kama nimeamua kuchukua. Ah, Mwamu.
Walivana mchukia sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa oni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya.
Pumbavu. Unajua upo kwenye uwanja wa nani hapa? Au unakuja tu unaongea ongea ujinga wako hapa? Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni mimi, unazungumza na mimi. Sasa hivi una nguvu kubwa ya kusimama kwenye baraza langu na kuzungumza ujinga ujinga wako. Mimi ndo mwanaume pekee kwenye kijiji hichi cha Nyambunda mwenye uwezo wa kuzungumza na neno langu asipinge kiumbe yoyote yule. Nitakupoteza. Nitakupoteza kwenye uso wa dunia, nitakupeleka sehemu ambapo mwanadamu yeyote hawezi kukuona zidi yangu.
Samehe baba wangu.
Kimya. Sikuruhusu uondoke. Mke wangu Koko akiondoka kwenye nyumba yangu, nafasi yake utakuja kuchukua wewe kama mke, utaitumikia ndoa ya dadangu. Ukirudia kufanya ujinga huu kwa mara ya kwanza leo, natoa msamaha kwako. Ikijirudia, sitosita kufanya maamuzi. Ukitia tena mguu wako kwenye baraza hii na kupoteza mchana kweupe. Nenda. Nenda.
MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani?
Karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu.
Mbona lijaiva?
Ah. Hii ndio lina starter ndugu yangu. Likiwa bwana bado likiwa limeiva sana, halina ladha.
Mimi papa ilikuwa kama hiyo. Ishanishinda. Jeupe jeupe kama hiyo.
Mimi si mshazoea kupika kingoroga. Mpaka lipikwe. Nipo ndugu yangu, nimetoka shamba. Kaona kwanza kidogo nipate riski hapo kidogo.
Yaani bora wewe umetoka, lakini mimi nimeshindwa kabisa. Si unajua tena asubuhi mvua. Sasa nimeshindwa hata kwenda shamba kwenyewe. Japo nina poli pale kidogo, lakini nimeshindwa kwenda kumalizia.
Bwana.
Sasa nikajua ngoja kwanza niende kwa ndugu yangu. Hivi nimebahatisha tu, sijajua kama nitakukuta.
Hapa mimi nipo shamba mpaka jioni kwa sababu ufuta ule si unajua sasa hivi inabidi muda wote lazima uwepo kule.
Ndio. Basi ndio ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante.
Kwa babai hutaki kula.
Bwana tuendelee. Bwana kweli hivi ninavyotembea ndugu yangu, lakini na matatizo makubwa.
Matatizo?
Mpaka nakuja kwa kukwambia. Ina maana mimi nimeshindwa kikweli. Jogoo hapandi mtungi.
Ndekio. Kwanza pole sana.
Asante.
Tena pole sana zaidi ya sana. Kwa sababu hili jambo ni kubwa sana. Lakini mimi nikuulize jambo kidogo. Umejaribu japo kwa kwanza kidogo kuangalia japo hata miti shamba kidogo ukatumia tumia. Kaona vipi kuhusiana na hilo jambo?
Hivi ninavyokuambia ni mjini kote nimejaribu miti yote, dawa zote nazijua wewe.
Mimi nikwambie tu Ndekio. Wewe umenisaidia mambo mengi sana Ndekio.
Sana.
Mimi leo hii kuwepo hapa ni kwa sababu ya kwako wewe. Natamba katika hiki kijiji kwa sababu ya kwako wewe. Na jambo la kwako mimi ni la kwangu. Mimi nikuahidi tu Ndekio, niko pamoja na wewe bega kwa bega.
Niko pamoja na wewe unyayo kwa unyayo, na kwenye hili tutapambana wote mpaka tufikie dakika ya mwisho, nijue wapi umefikia. Na muombe Mungu tu, mimi naamini siku moja utapona.
Mimi bana, naomba nikuache tu kwa sababu naenda hapa mbele hapa kuna jamaa na kumwangalia pale, namdai hela zangu kidogo pale.
Haya bwana, basi Mungu wangu usindikize.
Ah, bwana. Ah, wewe lakini endelea bwana, mimi natoka, endelea.
Hmm? Mimi namalizia hapa ndugu yangu, nataka niende shamba huko.
Ah.
Mm.
Basi sawa. Mimi bwana kukuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze. Ili jambo bwana sikutaka niende nje ya kijiji hiki kwa sababu najua hapa hapa linawezekana. Mimi bwana ni ndugu yangu. Huyu ndugu yangu Mkolongwa. Yule bwana jinsi tunavyoishi, si unajua tena wewe? Si wanaume, na kama unavyojua yule mdogo wangu yule tena kashafikia sasa, anatakiwa awe na mke, na kama unavyojua vijana wakishakuwa vile tena mambo hayaendi bila kuwa na mke. Kwa hiyo sijaona sehemu yoyote ndugu yangu, nimeona kwako wewe na dada yako. Dada yako nani yule anaitwa Kokwa.
Kokwa.
Yule binti nilivyomuona mimi kanivutia sana, kwa sababu ni mstaarabu sana hapa kijijini
Bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ndugu yangu tena wa muda mrefu sana.
sana.
Kuhusu Kokwa kuolewa, hii imeisha.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina.
Mke wangu Alifu, mke wangu Alifu, hizi ni changamoto ambazo mimi nimepitia, ambazo anapitia mtu yoyote yule, na zinatibika. Kwa hiyo sikufanye wewe uwe na mawazo kiasi hicho. Najua yalionitokea, na hivi unavyoniona hapa, mi naenda kuhangaikia dawa. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu nitakaa sawa.
Mume wangu, nakutakia safari njema.
Haya, asante. Tarudi baadaye.
Ndela, mambo?
Sawa.
Ndela. Ndela, nisikilize basi mpenzi wangu. Ndela, nakuomba unisamehe basi, mi bado nakupenda mwenzio.
Ah, Ndela, msikilize mwenzio. Hivi unajua jinsi gani anaumia kwa ajili yako.
Anaabudu uchawi, anapakwa na shetani, anaua watu jamani,